Mimi ndio nakuja kukufanyisha interview, natafuta kazi. Wewe ukuje vile uko. Na kijana mwingine akuja amevaa vizuri, amenyoa, ako smart. Hata kama hajanyoa nywele yake kama soja, lakini ametrim nywele yake, ako smart. Ni nani tutachukua? Yaani wewe umekuja na marasta na unataka kazi. It is part to kupitia hiyo laini kusema maybe sitamchukua na kumjudge kwa hiyo njia, lakini nilimwambia obviously the way you are dressed, The way you are dressed.
First appearance.
I will undress you the way you are. Kwa hivyo mara ya kwanza nikiona wewe unakaa tu kijamaa kisha kisha kitu namna hii, nitasema huyu iko na shida, anakaa mkora.
Anakaa mkora.
Nitakuassociate na wakora tu because of the way you are. But ukija ukiwa neat, umevaa vizuri, nasema ah, huyu jamaa anaonekana ako organized. Huyu anaweza kufanya kazi mzuri. Hello.
Hello.
So a soldier, Biblia inasema kwamba anang'ang'ana na akipigana vita, anajaribu kwa njia zote ili akaweza kumfurahisha yeye aliyemwajiri.
Amen.
Wewe unafanya nini kumfurahisha Mungu aliyekuokoa? Unafanya nini ili kumfurahisha Mungu aliyekuokoa? Katika Hebrews, that is chapter 1 and verse 6, the Bible says we cannot please God. It is impossible to please God without faith. 11, that is Hebrews chapter 11 verse 6. Yeah, that is 11. Thank you for kunipatia hiyo. Inasema kwamba we cannot please God, it is impossible. Yaani haiwezekani tumfurahishe Mungu bila imani. Na inaendelea kusema hivi, wacha nisome hapo maana ni ya muhimu na imekuja. Hebrews
11 verse 6.
chapter 11 Verse 6. Inasema nini? Nakumbuka hata mchungaji Muriuki akihitaji hapa. Without faith it is impossible to please him. That is the Lord. For he that cometh to God must believe that he is. Jambo la kwanza. We cannot please God without faith. Na jambo la kwanza nasema kwamba yule anayekuja kwa Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko. And that he is the rewarder of them that seek him diligently. Ati kumbe hatuwezi tukamfurahisha Mungu. Na wale sisi tunakuja kwa Mungu, lazima kwanza, jambo la kwanza tujue ya kwamba tuwe tunaamini ya kwamba Mungu yuko. Wewe ambao umeokoka, umeokoka kwa sababu unajua Mungu yuko. God can change your life. God has changed your life. Na Mungu anapokubadilisha, anakubadilisha ubadilishe wengine. Hallelujah.
Amen.
So anasema, anazungumza mambo matatu hapa. Very important. We must trust that God is there. He exists. Ama anaishi. And then he rewards those that seek him diligently. Hallelujah.
Amen.
You see, nilikuwa nikiangalia mambo haya yote, nikaona the concern kubwa sana ya Mungu kwetu. God is so much concerned about our attitude, our faith, and also our trust in him. Those are the most important things, ama ni vile concerns kubwa sana ambazo Mungu ako nazo kwetu. Our attitude. What is your attitude towards the things of God? Do you trust in God? Amen.
Amen.
Do you have faith? Because faith itakusaidia. And pleasing God, it is not automatic. It is not, huwezi kumfurahisha Mungu tu automatic. Ati uamke tu, wewe uombangi, wewe unafikiria bora afya tu, mambo itajitembeza yenyewe. You must do something. It is intentional.
Amen.
You must purpose to please God. It is intentional. Wewe unaamua unasema kwamba I will please God, come rain, come no rain. Nitasimama na Mungu, nitatetea Mungu. Hallelujah. Then how do we please God? Nimemalizana na what it means to please God. Paulo anamwambia Timothy, be strong in that grace. It is important. And then sasa tujue how to please God. Jambo moja, I want to give you three things, ama four things on how to please God. How to please God. Jambo la kwanza, you need to have faith. Na tumesikia, without faith we cannot please God. You need to have faith, and this faith will help you to Please God. Jambo la pili, we must obey God. Obedience ni kutii amri za Mungu. How do you please God? You need to obey. And this reminds me of this man katika First Samuel chapter 15. Samuel alitumwa na Mungu ama na, not Samuel but is it Saul alitumwa aende akamaliza Waamalekites. Na kwa hiyo alipotumwa, kuliko aende wamalize wote, aliambiwa aende umalize kila kitu, kondoo, ng'ombe, kila kitu yote malizana. Lakini baadaye yeye mwenyewe akiwa huko, Samueli mtumishi wa Mungu alikuwa mwambia enda umalize kila kitu, lakini yeye alienda akamaliza na akachukua zingine, akachagua zile nononono, ng'ombe zile ndume kubwa, zile mzuri mzuri, akasema hii ni nzuri ya kutolea Mungu dhabihu. So akarudi nazo na akakuja akaulizwa na Samueli mtumishi wa Mungu, mmefanya ile kazi mlikuwa mmeenda kufanya? Akasema, mtumishi wa Mungu, tumefanya kila kitu ni sawa. Na akamuuliza, na hiyo nasikia huko nje, nasikia makelele ya ng'ombe, nasikia kuna vitu nasikia huko nje, hiyo masauti ni ya nini? Akamwambia, oh, nilikuwa pengine. Akamwambia, sasa hizo tumebakisha kidogo, zile tulichagua zile nzuri.